Nani? Fundi wako nani? Fundi. Sasa wewe unategemea siti hii nini? Eh? Hata hii ikija kwenye hii. Hiyo nyuma. Umeona? Umeona? Hata hii ikitokea na nini inakuwa shida.
Zinatakiwa ziwe fixed.
Hii hapa.
Ili kamera ikuone.
Umeona kwamba tumefanya proof.
Bye.
Sasa huyu nilikupa karatasi ya blue akatengeneza gari.
Umeona?
Akaleta kitu.
Kwa sababu gari haliwezi kuja barabarani likiwa halina namba za usajili. Tukiliona tutalishukia kama mwewe kuhakikisha kwamba halibebi mwanafunzi hata mmoja kwa kuchukua hatua kali za kisheria. Huo ni upande mmoja, lakini kwa kutambua kabisa kwamba magari haya yanaendeshwa na madereva lakini yana wasimamizi, tumetengeneza package nyingine ya achilia mbali ya ukaguzi. Tumetengeneza package ya utoaji wa elimu. Kwanza, uhamasishaji kwa madereva kuhudhuria kupata elimu, uhamasishaji kwa wamiliki wa magari haya kuhudhuria kupata elimu, uhamasishaji kwa wasimamizi. Kwa hiyo kuna madawati maalum trafiki makao makuu na ngazi ya mikoa, wako waelimishaji ambao wamebobea, wataelimisha mambo ya msingi yanayohusu usalama wa barabarani ya kuzingatia ili tuendelee kuwasafirisha watoto katika hali ambayo ni salama. Lakini pakeji ya tatu itakuwa ni ukaguzi wa madereva ambao ndio wamekabidhiwa jukumu la kuendesha magari haya. Madereva wanatakiwa kuendesha magari ya kubeba wanafunzi wakiwa na leseni, na kama mnavyofahamu, ndugu waandishi wa habari, magari ya kubeba wanafunzi, wanafunzi na wenyewe ni abiria kama abiria wengine. Hivyo dereva leseni yake lazima iendane na gari analoliendesha. Leseni ya kubeba wanafunzi, dereva anatakiwa kuwa na leseni daraja C, na leseni hiyo anatakiwa kuwa ameipata baada ya kuwa amekwenda kusoma katika kozi za vyuo vya NIT au VETA. Sasa wale madereva ambao hawana leseni hizo, hakika hawataruhusiwa tena kuendesha magari ya kubeba wanafunzi. Tunawataka, tutawaelimisha katika kipindi hiki cha mwezi mmoja kilichobaki kabla ya shule hazijafunguliwa, watumie nafasi hii wakati wanafunzi wao wamepumzika, wao waende wakajinoe kwenye vyuo. VETA ipo, NIT wapo, wajinoe vizuri, alafu wafuate taratibu za kisheria kwa ajili ya kupata madaraja yanayofaa kwa ajili ya kubeba wanafunzi. Lakini achilia mbali kwenda kusoma huko, sisi jeshi la polisi pia tumeandaa elimu ya msasa ambayo tutaendelea kuwapa hata wakipata hizo leseni, pia wakikamilisha zile taratibu zote, tutaendelea kuwapa elimu ya msasa ya kuwafanya waendelee kuwa madereva bora wa kubeba wanafunzi na si bora madereva. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo tumeandaa, na kama nilivyosema, zoezi limeanza, mwendelezo huu mkubwa umeanza tangu jana, na leo tunafanya hapa katika ngazi ya makao makuu ya traffic. Tumeona tutumie nafasi hii kwa ajili ya uelimishaji mbalimbali nchi nzima, na mpaka sasa tunapoongea jumla ya magari ya kubeba wanafunzi 100 tayari yamekwisha fika eneo hili kwa ajili ya kufanyiwa ukaguzi. Ina maana kama ni magari 100, kuna madereva wake wako 100. Ina maana pia kuna wasimamizi na wamiliki wachache wameweza kufika. Lakini nichukue nafasi hii mimi kama kamanda wa kikosi cha usalama barabarani kuwaambia wadau wote wa usalama barabarani katika swala zima la usafirishaji salama wa watoto kutoka majumbani kwenda mashuleni kwamba jambo hili la usalama wa watoto ni swala ambalo ni shared responsibility. Wamiliki wa shule wanawajibika kuhakikisha kwamba watoto wanakuwa salama. Wasimamizi wa shule, nikiwa na maana walimu wakuu, wana nafasi ya kuhakikisha kwamba watoto wanasafiri wakiwa salama. Lakini pia madereva wana nafasi ya kuhakikisha kwamba watoto wanasafiri salama. Lakini kubwa zaidi kuliko yote, wazazi Wanalo jukumu kubwa sana katika kuhakikisha usalama wa watoto wao wanapopanda haya magari, wanavyowaingiza kwenye haya magari na kwenda kuwapokea pale ambapo wamefika mwisho wa safari zao. Na jeshi la polisi pia tukishirikiana na vyombo vingine, wote tuna jukumu la kuhakikisha kwamba hazitokei ajali kwa namna moja au nyingine, kwa sababu hawa watoto, tunasema watoto ni taifa la kesho, lazima wawe na wasimamizi wa kuhakikisha kwamba wanakuwa na ustawi mzuri kwa maisha yao ya baadaye. Kwa hiyo swala la hiari kwa mmiliki wa gari kuleta gari lake kwa ajili ya ukaguzi, anatakiwa kushirikiana na jeshi la polisi. Sasa tunawafuatilia wale ambao mwitikio wao utakuwa ni mdogo au wana lengo la kukwamisha zoezi hili. Mimi niseme tu kwamba kama atakwamisha gari lake halitaletwa kukaguliwa, basi ajiandae katika msimu unaokuja kwa ajili ya kubeba wanafunzi, gari lake halitatakiwa kutembea barabarani, kwa sababu barabara sio za kwake. Barabara zina mamlaka yake iliyopewa jukumu la kusimamia. Sisi tutakagua gari ambalo limekaguliwa. Kama halijakaguliwa ukaliingiza barabarani, tutalikamata. Sasa hakuna haja ya kuingia kwenye mvutano mkubwa na jeshi la polisi wakati jambo hili linaeleweka kwamba umuhimu wake ni mkubwa kiasi gani. Kipindi hiki cha likizo kuhakikisha kwamba magari yote nchini yanafanyiwa ukaguzi. Tumeamua msisitizo uwe mkubwa katika kipindi hiki kwa sababu sasa hivi hamna kisingizio chochote. Yale masuala kwamba sasa hivi mtoto anatakiwa kuwaiwa kupelekwa nyumbani hayatakuwepo kwa sababu watoto wote wako mapumzikoni. Lakini pia ni kipindi kizuri kwa madereva ambao hawana sifa wanaoendesha magari kwenda kusoma. Na ile jambo la kusoma mimi nimekuwa nikilisisitiza sana. Ni wakati muafaka kwenda kusoma. Tuhakikishe madereva wetu na wenyewe ni madereva bora.